Sisi tunakwenda sambamba na mpango wetu wa maendeleo wa 2025 vision yetu ambayo inasisitiza sasa kuhamasisha au kuaccelerate ile transfer of technological developments and innovations na kuitambua kwamba sasa hivi ndio common norm, ndio common way ya kwenda. Kwa hiyo ndio maana ya maelezo hiyo, ndio kwa msingi wa maelezo hayo tumeamua kufanya hiyo kutoa hizo award. Sasa tutatoaje hizo award? Tutasikia baadaye kwamba ziko namna gani, lakini if I may talk in English, tunasema the purpose sasa ya hizi TCRA ICT Award ya mwaka 2020 inaongozwa na mwongozo. Tumeandaa kitabu cha mwongozo, na kitabu hiki kinatoa maelekezo na taarifa ambazo ni muhimu kwa wewe mshiriki kupata kushiriki katika award hizi. Na kwa hiyo kwa Kiingereza tungeweza kusema it demonstrates a very well categorization of the awards, submission process, lakini pia the public voting and how to vote and how the winners will be selected. Tuseme hapa hatutafuti mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapa ni winners wengi kwenye kila eneo. Na in addition to that, the internal compliance check feedback itafanyika from the public, kwamba public unawapa huduma zako, watapata pia muda wa kuvote kwenye huduma unazowapa. Na hii kwa sababu tunaongelea TEHAMA, itafanyika kitehama. Yaani huhitaji kuhangaika kwa sababu voter atavote mara moja tu kwenye hiyo eneo. Kwa hiyo hawezi akavoti hapa akarudia na jioni kwamba votini sana sana kusudi ashinde fulani. Haitatokea hiyo. Kwa hiyo tusijipange kufanya hivyo, maana haitawezekana. Akisha piga kura amemaliza, harudii tena kwa category hiyo. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba TCRA will keep intact the ICT Awards competitiveness and at the same time pursue to provide a high-class platform for our stakeholders to get feedback from their consumers, as I have said. Hence, it is mandatory. Labda hii ndio tusisitize kwamba ni lazima mwenye leseni ya TCRA kushiriki kwenye zoezi hili. Yaani usiseme mimi simo, kujitoa maana yake unakataa leseni yetu. Kwa sababu huu ni mpango wa kawaida wa kuangalia unafanyaje. Lakini ni mpango wa kawaida wa watumiaji wako unaowapa huduma kukuona unaendaje. Kwa hiyo waliopo leo na wasiokuwepo wajue ni muhimu na ni lazima kushiriki kwenye zoezi hili. Hiyo ndio tuelewane. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba mkipitia hicho kitabu mtaona umuhimu wake. So kitawaongoza vizuri, friendly, yani kiko user friendly, na kwa hiyo kitatufikisha tunapokwenda. I therefore argue all of you to read it very carefully as you plan to achieve this commitment, being part of our obligation to the public and a way to hold ourselves accountable.
TCRA ICT Awards categories. Best Mobile Network Operator of the Year.
Wawekea pale wakae, sio muda huu au baadaye. Ndio ulikuwa muda huu, lakini sasa tumechelewa kuwatoa.
Best Internet Service Provider of the Year.
Sasa kawahamisha. Sasa mimi nachukua muda mfupi.
Best Multiplex Operator of the Year. Best National TV Station of the Year. Best District TV Station of the Year. Best National Radio Station of the Year. Best Regional Radio Station of the Year. Best District Radio Station of the Year. Best Community Radio Station of the Year. Best Online TV of the Year. Best Online Radio of the Year. Best Blogger of the Year. Best International Courier Operator of the Year. Best Domestic Courier